Ni wakati mwingine tena niko naye hapa Florence Renatus, njoo pia mwanamichezo popote pale ulipo, ili tukujuze taarifa nzito kweli kweli ambazo zimetufikia mezani kwetu. Lakini kabla hatujakujuza hiki ambacho tumekuandalia, idaki hiyo taarifa njema bwana kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Karibu kiwandani ili tukupatie bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Florence Renatus, uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Ya uzima upo? Yes, na haulalamiki sio?
Tulalamiki. Wanaolalamikaga watazamaji wako wakituona mimi na wewe hivi. Wengine wanalalamika wanasema watu wanapigaga story sana, wanatumalizia bando.
Okay.
Namba imekuwa mengi sana.
Basi tusipige story.
Na mimi nitaka nikwambie leo tusipige story, tutoe taarifa, tuchambue haraka haraka.
Tusipige story kabisa. Leo tutoe tu taarifa kavu kavu kama wanavyotaka. Na taarifa hii bwana, inasemekana kuna mabadiliko. Hamna story eh? Kuna tuachane na story. Kuna mabadiliko.
Sawa, hamna shida.
Kuna mabadiliko kuelekea dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii.
Ngao michezo ya ngao ya jamii, of course.
Sasa ilikuwa awali ipigwa tarehe 13 na 14,
Tarehe 11 mpaka tarehe 14 ndio ilikuwa imepangwa kwa ajili ya michezo ya ngao ya jamii.
11 na mpaka 14.
Sababu unajua wao wanacheza timu nne zile.
Yes. Timu 4.
Sasa baadaye kama ulivyoelezea tukaona taarifa ya kwamba kuna uwezekano mkubwa mchezo ukawa ni mmoja tu.
Yes.
Na mchezo ulipaswa kumkutanisha bingwa ambaye ni wa ligi kuu pamoja na bingwa wa CRDB Federation.
Yeah. Kimsingi bingwa huyo ni mmoja
Kwa hiyo watacheza namba 1 pamoja na ya, si ndivyo ambavyo.
na namba 2 kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Simba na Yanga ni dabi hiyo.
Ya, na juzi kati nimsikia pia Ally Kamwe na naye aligusia hicho kitu kwamba kuelekea mchezo wetu wa ngao ya jamii mipango sio imekuwa hivi mingi mingi kuiangusha Young Africans, kama unaikumbuka hiyo story.
Yes.
Kwa hiyo possibly ni kwamba ni Yanga dhidi ya Simba ndio watakutana.
Okay. Yanga dhidi ya Simba. Na taarifa hizo ni rasmi bwana, japokuwa wewe hutaki kuzirasmisha, lakini mimi nakupa.
Kujilipua sio tabia yangu.
Mimi kujilipua ni sehemu yangu.
Wewe unanijua mimi sinaga maisha ya kujilipua lipua.
Hizo ni rasmi, ngoma inagongwa moja, yani jino moja tu, mswaki wa nini kaka?
Ila ni tunasema 98% ni Dar es Salaam Young 98 Dar es Salaam Young Africans dhidi ya the Simba Sports Club, mchezo wa ngao ya jamii.
Na 98 si ushamaliza, ushavuka 50%. Simba. Yeah.
Nakumbuka last time walikutana ilikuwa ni nusu finali.
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Na Simba akafa goli 1-0.
Yeah.
Si ndio? Na mchezo mwingine ule mwaka, sababu hii ya timu mbili mbili imeanza msimu ule uliotoka kumalizika.
Ndio.
Wanakutanisha timu mbili mbili. Of course ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kinaongeza kidogo competition, kwa maana kuleta ladha kwenye ufunguzi wa ligi.
Yeah. Very sure.
Maana tunaanza kuipata ladha ya ligi kuu kabla ya ligi kuu yenyewe kufanyeje, ligi kuu yenyewe kuanza.
Na zinakutana na timu kidogo heavyweight.
Sina neno. Heavyweight. Ndio maana wakasalia pale juu. Maana ya Singida, Azam, Simba na Young Africans.
Yeah, Azam, Simba, Yanga.
Unajua hata Singida labda waje walete siasa zao tu. Lakini Singida ni moja ya timu ambayo mimi naamini ina uwezo mzuri sana wa baadaye kuja kucompete na Young Africans pamoja na Simba na klabu zingine za ligi kuu kama Azam.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah, ni kweli.
That's why leo ukiona mchezaji mkubwa mzuri anaachana na Young Africans na Simba, moja ya jicho la kwanza la karibu ambalo anaangalia kama sio Azam, Singida Black Stars.
Basi ni Singida Black Stars. Kabisa kabisa.
Yani ukiona mpaka leo mchezaji kama Khalid Aucho Young Africans wanaachana naye, afa anachagua kwenda kucheza Singida Black Stars.
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa mkataba wa miaka 3. Ni unaona ni kuna uwekezaji mkubwa ambao
Alafu kabla hujaendelea, maisha yanaenda kasi sana eh. Singida wako tayari kumpa mkataba wa miaka 3 Khalid Aucho, lakini kumbukwe Young Africans waligoma kumpa mkataba wa miaka 2. Wao walitaka wampe mkataba wa mwaka mmoja, mchezaji anataka mkataba wa miaka 2, jambo ambalo lilifanya ndoa yao iishi hapo hapo. Kwa hiyo hizi timu pia ni timu mbili zenye malengo tofauti.
Malengo tofauti na sababu malengo ya Singida haiwezi kufanana na Young Africans.
Na Yanga, yes.
Yaani ni ngumu kuweza kuyafananisha.
Ni kweli Yanga wameachana na Clatous Chota Chama, lakini unafahamu kwamba kuna mazungumzo kati ya Chama na Singida Black Stars.
Hayo nao yapo.
Unanielewa eh?
Unaambiwa kwamba yapo. Sasa unaona hiyo nguvu, yani ya mchezaji kutoka klabu moja.
Yeah.
Si unanielewa? Mfano kama Yanga na Simba klabu kubwa au Azam.
Yeah.
Then unasikia anaenda Singida Black Stars.
Ndio.
Yaani maana yake huku pia kuna nguvu ya fedha, ya fedha ipo.
Kabisa.
Kwa mchezaji kama Khalid Aucho, sio mazungumzo ni yani labda Singida tu waje bado hawajatangaza.
Yes.
Ila ni kwa mujibu wa taarifa za mwisho kabisa ni kuwa Khalid Aucho anaenda kucheza Singida Black Stars.
Black Stars.
Unanielewa? Tumwangalia Khalid Aucho na profile alionayo leo anakataa kucheza Young Africans kwa kukosa mkataba wa miaka 2, mkataba wa miaka 3 Singida anampa. Maana tu ni makubaliano ya timu pamoja na Na mchezaji na malengo ya timu.
Mchezaji.
Sawa, kwa mfano kwa timu kama Singida walisha move kwenye yale malengo ya tunataka tubaki ligi kuu. Yaani Singida malengo yake haiwezi kufanana na Mashujaa.
Yeah.
Haiwezi kufanana sio na Namungo. Yaani timu kama Mashujaa na Namungo, sijui JKT, wale bado malengo yao ya kwanza ligi kuu kwenye msimu unavyoenda kuanza ni wabaki ligi kuu.
Kabisa.
Yaani ndio malengo yao. Kwa timu kama Singida sasa hivi malengo yao ya kwanza kwa sasa hivi sio tena sijui tubaki ligi kuu, hamna. Uwezekano wao kubaki ligi kuu wanao kutokana na aina players walionao.
Yes.
Sasa hivi malengo yao ni kuangalia hata kama itawezekana kukosa kombe, kama itatokea wakose kombe la ligi kuu, basi wapate CRDB Federation Cup.
Yeah.
Yaani sio timu ambayo Singida kwa sasa hivi inaweza ikamaliza msimu ikakosa kombe. Lakini mashaka yangu ni watadumu hivi kwa muda gani? Kwa sababu siasa hizi kwenye soka letu ni nyingi sana. Yaani kesho kutwa tu unasikia Singida imekosa kiwezo, sijui imeuzwa, sijui imefanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni swala la kuangalia hicho wanachokifanya kitadumu kwa muda gani.
Okay. Yeah.
Lakini when it comes kwenye issue ya ngao ya jamii, to me nimeona ni labda wamefanya kutokana na ufinyu wa ratiba.
Ndio.
Yaani swala la kufanya game hiyo moja tu kati ya bingwa pamoja na yule aliyeishia nafasi ya pili baada ya bingwa kuwa mmoja kwenye makombe yote mawili CRDB na ligi kuu. To me Florence naona ni kama wamefanya kwa sababu ya ufinyu wa ratiba. Kwa maana kama unakumbuka vizuri michuano ya CHAN inaisha tarehe 30.
Okay.
Sawa eh? Tuombe dua Taifa Stars ifike mpaka tarehe 30. Sawa eh? Tarehe 11 ndo games zianze za ligi kuu za ngao ya jamii mpaka tarehe 14.
Ndio. Yes. Yeah.
Kwa wachezaji waliopo timu ya taifa kuanzia tarehe 31, mwezi una siku ngapi?
Mwezi ni mwezi wa 8. Mwezi wa 8 bwana una siku 31.
30, 31.
Yeah.
Okay, tuseme labda siku 8 ndo hao wachezaji wape muda wa kupumzika.
Yes.
Alafu then aje ingie kwenye mazoezi ya ambayo yanahitaji kutumia energy kubwa sana ili kujiandaa na mechi hizi mechi, kwa sababu Young Africans alikuwa anakutana na Azam, si ndio?
Yeah.
Na Simba anakutana na Singida Black Stars.
Yeah. Ndio.
Singida sasa hivi ni ana uheavy, yani ana ule uzito wa kukutana naye, si unanielewa?
Kabisa.
Yeah, ana ule uzito wa kukutana naye. Young Africans the same anapokutana na Azam FC. Lakini tarehe 14 ndio hiyo michuano inaisha. Tarehe 16 ligi kuu inaanza.
Ligi inaanza. Ni changamoto.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo tumii naona labda wamefanya ni kwa sababu ya ufinyu wa ratiba ambao umekuja hasa kufuatia michuano ya CHAN. Kwa sababu I remember msimu uliotoka kumalizika ilikuwa ni mwezi wa 8 ndio ilipigwa hizi game na kukawa na muda mzuri sana wa timu kujiandaa kwa ajili ya michuano ya ligi kuu.
Yeah.
Na kama unafuatilia vizuri game za FA huwa zinapigwa wiki moja kuelekea ligi kuu kwanza. Ndivyo ambavyo huwa zinafanyika. Mfano Manchester City na Crystal Palace walivyocheza ilikuwa ni nafikiri kwa Jumamosi au Jumapili, alafu then Ijumaa iliyofuata ndio ligi kuu ikafanyaje? Ligi kuu ikaanza. Kwa hiyo ukiangalia kutokea tarehe 14 tarehe 16 ni siku ngapi?
Yes.
Siku moja, tuseme siku moja tu, sababu tarehe 15 sijui tarehe 16 watu timu ligi kuu imeshaanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ukiweka kwenye ubora wa ligi ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa maana ngao ya jamii, baada ya mchezo wa ngao ya jamii huwa ina maana ufunguzi wa ligi kuu.
Ndio.
Inapaswa kupatikana kwa, yaani tunasema siku kadhaa zinapita then inafuata ligi yenyewe kufanyeje kuanza. Kwa msimu uliotoka kumalizika muda ulikuwepo kutokana kwamba tulikuwa na hii tournament. Kwa msimu huu imekuwa ngumu kutokana na hii tournament. Lakini hatuwezi kusema imeondoa ushindani wa moja kwa moja kwa sababu timu zinazoenda kukutana zenyewe huwa zina ushindani wake yani.
Okay.
Yaani unaweza ukacombine hizo mechi zote ambazo zitachezwa ndio unaweza ukapata ladha ya hiyo mechi moja kama tuko pamoja Cisco.
Ndio.
Yaani unaweza yani game ya Simba na Yanga kuna muda inakupa ladha hata ya mechi zote ambazo ziliwahi kuchezwa.
Yeah.
Unanielewa? Yaani kuna ile ladha fulani unaipata. Kwa hiyo hamna kilichoharibika. Ladha ushindani iko pale pale kwa maana ya heavy team mbili ambazo zinakwenda kukutana, lakini labda tu tuseme ile competition ambayo tulikuwa tumeshaanza kuipata kutoka ule msimu uliotoka kumalizika, kwa maana ya kuona wanafinyana huku na huku then tunakuja kumpata bingwa, hiyo ndio imekosekana.
Ndio. Ndio.
Lakini ile ladha ya ushindani kama ushindani bado ipo.
Bana, mimi naitwa MC Cisco, naendelea tu kukukumbusha kwamba unahitaji sherehe yako nzuri, basi nikabidhi. Nikufanyie kitu kizuri, niamini, nikufanyie shughuli ya MC mziki, lakini pia niamini nikufanyie video pamoja na picha, niamini nikupe gari kwa ajili ya maharusi, niamini nikupatie mats ili uweze kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi, niamini ili niweze kukufungia TV ukumbini kwako zinoge, niamini pia ili niweze kukupa ofa ya champagne zisizopungua 4 na zisizozidi 6 ili jambo lako liwe kubwa kweli kweli, niamini tuweze kuandika historia sote kwa pamoja. Utabiri wako, hii ngoma ikipigwa kwa hizi sajili?
Mapema. Mfano kama Simba jana juzi sio amecheza mechi.
Ile mechi ambayo amefungwa 4-3.
Wamefungwa. Alafu ni unajua nimeumizwa kuona Simba hawajatoa taarifa eti mpaka wale jamaa ndo wanakuja kutoa taarifa. Kitu fulani ambacho mimi kimeniumiza sana. Sio nzuri kwa sababu ile game ya kwanza ile hapana, kwa sababu ile game ya kwanza iliyochezwa walitoa taarifa hadi video tukazipata.
Sasa ina ulazima gani wa kutoa taarifa michezo ya kirafiki? Yeah.
Si ndio? Immediately after the game. Si unaelewa?
Sasa inategemea. Unaweza ukapost ukaacha.
Hapana, unajua nini Cisco? Mashabiki wao wako Misri, wako huku. Sawa, na wanatamani kujua maendeleo ya timu yao. Mfano game ya Yanga ambayo amecheza dhidi ya Rayon, si kila mtu kaona. Unaendelea?
Mechi za kufungwa Florence Renatus huwa zinaleta hisia tofauti tofauti.
Ngoja. Si kila mtu kaona.
Mechi za kufungwa zinaleta hisia tofauti tofauti Florence.
Subiri sasa. Subiri Cisco. Si kila mtu kaona.
Ndio.
Kuna wale ambao huwa wanatoa mawazo kwenye klabu ya Young Africans. Wametoa mawazo ya bwana hiki na hiki kiende hivi. Sasa timu iko kule imecheza mechi ya kirafiki, hamjatoa taarifa yoyote mpaka waliowafunga eti ndio wanakuja kutoa taarifa.
Yeah.
Yaani inakuwa ni taarifa kushtukiza kwa mashabiki wenu. Yaani hiyo kwa namna moja au nyingine ukileta na atmosphere tulionao kwenye ligi yetu Cisco, ya mnaanza kuonekana kama mlikuwa mna uoga ya kwamba mmefungwa au kitu gani.
Yeah.
Hivyo vingine vipo kwa sababu ya atmosphere tulionao kwenye soka letu. Ni friendly game, nilisha kueleza umuhimu wa friendly game.
Yeah.
Kwa hiyo wanajua nini ambacho Simba walikuwa wanakitafuta chini ya kocha Fadlu Davids, na Young Africans wanajua kwa sasa nini ambacho wanakitafuta.
Ndio.
Simba na Yanga huwa hazieleweki, huwa hazitabiriki.
Hazieleweki wala kutabirika, okay?
Aliye bora siku zote unaweza ukamuhisi ndo anaweza kwenda kushinda, lakini mambo yakawa tofauti. Ile misimu ambayo Simba alikuwaga bora sana ilikuwaga tofauti. Yanga ndo kwenye mechi za ligi Yanga ndo alikuwaga anamweza sana Simba. Sijui kwa nini kile kitu kwa kinatokea. Lakini kwenye ubora wa Young Africans umeona namna gani ambavyo amemuini sana Simba kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ipo, tutakuja tuijadili zaidi na zaidi, zaidi na zaidi.
Na zaidi. Sawa.
Yeah, sure.
Bana, wewe ambaye nilikwambia huduma zangu za UMC zinapatikana, basi unaweza pia ukanicheki kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Narejea tena ni 0782 055 044. Piga hiyo namba pia kama unataka kutangaza biashara zako kupitia vipindi ambavyo huwa anavifanya, basi pia unaweza ukapiga hiyo namba ili tuweke mambo sawa. Nyuma ya kamera yuko Pako Florence Renatus hapa amezungumza mengi na mazuri. Leo hatutaki story kama wanavyosema mashabiki wetu.
Yani leo tumeenda straight. Leo tutaki comment za
Direct, yes. Leo ni kav kav.
kuna siku tutafika hapo tunatoa taarifa. Bwana ni mchezo wa Ngao ya Jamii tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 10 na kitu, yes.
Tumemaliza. Asante Pako.
Tunashukuru. Kweli.